H Baba, kwa ukubwa wako kwenye muziki, umri wako pia miaka 35, wanasemaga mtu anavyozidi kukua ndipo busara zinaongezeka, si ndio?
Yeah, kabisa.
Ilikuwa ni mwaka 2014 kama sikosei, ilikuwa ni birthday yako. Ulisema kwamba mimi nimeacha kila kitu ikiwemo hata beef yangu mimi na Diamond Platnumz, nimeifunga, nimeanza maisha mapya, sihitaji tena migogoro. Watu wakasema yes, H Baba amekuwa. Ameamua sasa kuishi maisha make. Ugomvi wenu ulikuwa kwenye Nataka Kulewa, ilikuwa ni wimbo Nataka Kulewa, akasema kwamba Diamond kwa namna alifanya, alijiongeza. Si ndio?
Yeah.
Ukasema kwamba umeamua kufuta kila kitu na kuanza kurasa mpya kwenye maisha yako. Nini ambacho kilikurudisha tena H Baba kwenye mtafaruku na Diamond Platnumz?
Mimi sina tatizo na Diamond. Na hata nilivyozungumza kipindi kile, nilizungumza kwa sababu ya kipindi kile baada ya ule wimbo na kilichotokea. Lakini mimi sina naye tatizo kwa sababu mimi kwanza nilisamehe kule kule. Yaani kule kule mimi nishaga samehe sababu ingekuwa ni issue ambayo sasa ni ya kumind, basi sasa ningechukua hatua ambazo sizo na tungefika sehemu ambayo sio nzuri, lakini mimi wala hakuna. Diamond ni mdogo wangu, naheshimu na nampa heshima yake, ndio maana uliona mimi niliamua kukaa kimya.
Okay.
Niliongea, yani mimi niko hivi. Ukiniuzi mimi naongea sasa ndo nimemaliza. Sikai na kitu rohoni. Niko hivi. Ukiniuzi mimi naongea sasa ndo nimemaliza. Sikai na kitu rohoni. Yale mambo ya wale wapenzi wa Mwanza wale sasa waliowakuta mimi sikaagi hivyo. Unafanya maamuzi ambayo sio sahihi kwa mtu wako. Mimi siishi. Ukiona mtu anaambiwa kitu labda kibaya afu aongei, muogope kwenye maisha yako. Mpende mtu anayesema sababu anakuambia ukweli. Mi bana umenikosea bana, 1 2 3, mnayamaliza kiume. Sio unakaa na kitu, wewe sio mtoto wa kike. Kwa mimi niliongea nikawa nimemaliza tayari. Kwa hiyo mimi sikuwa na tatizo naye, na baada ya hapo sikuwa pia na tatizo naye. Ila ilikuja issue ya kwamba mashabiki zake ilikuwa ni kama wananitukana sana. Unajua
Kwa miaka yote, yani pamoja na kusema kwamba wewe na Diamond umemalizana naye mwaka 2014, haukuwahi kuacha salama.
hawakuwahi kuniacha salama. Yaani kile utakachokifanya wana wewe, kile utakachokifanya wana wewe. Kwa hiyo ni kwamba ni njia tu ambayo huwezi kumzuia shabiki. Unajua shabiki anachoamini ni kile anachokiona yeye.
Okay, sawa. Kwa hiyo mitazamo ya mashabiki ikakufanya wewe uingie kati sasa na kuanza pia kuwa mpinzani rasmi wa Diamond Platnumz.
Mimi siwezi kuwa mpinzani wa Diamond Platnumz.
Upinzani inamaanisha hata kwenye mitandao ulikuwa unazungumza vitu vingi kwamba Diamond sio ana hela, mara hivi na hivi na hivi. By the time ulipokuja kuingia kwenye mahusiano ya ukaribu na Harmonize, si ndio? Ukaanza kuzungumza vitu kama hivyo. Tambua mwaka 2014 ulisema kwamba mimi na wewe sitaki tena, nani alikukosea nini tena?
Beef. Sasa lile sio beef.
Au
Unajua kuna kitu kinaitwa challenge. Ukipata mtu kwenye maisha yako anayekupa challenge, mheshimu sana. Muogope mtu anayekutukana. Unajua kuna matusi, mtu anakutukana na kuna mtu anakupa challenge. Challenge ni funzo kwenye maisha, ni mtu anakufundisha maisha. Anayekutukana muogope kwenye maisha yako. Sasa kuna watu hawajui hivyo vitu viwili. Kuna mtu anakupa challenge ya maisha na kuna mtu anakutukana. Mimi tafuta interview yoyote, sina interview ambayo sasa nimeshawahi kumtukana Nasibu. Hata ushanioji sana Liki. Kama kuna sehemu niliwahi kumtukana Nasibu sema.
Kwa hiyo ulikuwa na mchallenge tu kawaida.
Hiyo ni challenge. Challenge ipo dunia nzima. Yaani kwamba hivi mtu ukipata mtu wa challenge, anayekuchallenge ni nzuri, inakujenga, sio kukubomoa. Mimi namjenga. Wewe unempa tiki, unahisi ndio unamjenga, ndio unambomoa. Yaani kuna mtu wewe hata ufanye nini anaitikiaga tu safi. Hata ujikwaa anakuambia umejikwaa vizuri, yani hujajikwaa kama wengine, yani umejikwaa vizuri. Haipo. Mwambie umejikwaa pole.
Kwa sasa hivi challenge zimeisha.
Mimi siko na tatizo naye.
Sawa, umesema kwamba ulikuwa na mchallenge. Je, sasa hivi challenge zimeisha kwa Diamond Platnumz, hautaki tena kumchallenge?
No, yani no, yani ni hivi, sawa.
Unafurahia mafanikio yake?
Kama kuna sehemu kajikwaa, challenge, yeah.
Utamwambia?
Lakini ni kwamba nilikuwa natoa challenge kwa sababu naona kile anacho, sio kwamba sikubali anachokifanya, nilikuwa nakubali. Lakini
Sema mimi nimekukubali sana kwa sababu moja. Unatoa challenge kwa mtu, si ndio? Kwa hiyo unatuaminisha kwamba hata unachokifanya sasa hivi kwa Harmonize pia ni challenge.
Sio challenge sasa hivi kwa sababu mimi
Ni nini sasa?
Kwa upande wa Nasibu hajawahi kunidhulumu.
Wimbo lakini.
Swala la wimbo sio kudhulumiwa. Swala la wimbo ni yeye alichukua wimbo akafanya, sio kunidhulumu. Mimi nimefanya kazi na wewe Liki. Majina anasoma, kuna Liki, kuna H Baba na kuna mtu mwingine.
Makubaliano yalikuwa nasema vipi?
Makubaliano ni yapi kwenye mziki?
Makubaliano, kuna makubaliano ya mdomo hata mahakamani sawa. Maneno ya mdomo ambao mara nyingi mpaka awe recorded ndio inaweza kutumika kama njia sahihi au mashahidi wengine waseme kwamba kweli alisema hivi, si ndio? Lakini makubaliano ambayo ni official zaidi ni makubaliano ya kimaandishi. Naamini ndio utaratibu ambao unatumika worldwide katika kufanya maamuzi au makubaliano fulani. Wewe makubaliano yako na Harmonize kwenye wimbo wa Attitude yalikuwa ni yapi?
Kwa hiyo makubaliano nyinyi mnayoyajua kwenye maisha huwa ni mkataba, si ndio?
Yes, kisheria.
Kisheria. Na kuna makubaliano ya uaminifu ya mimi na wewe.
Kwa hiyo ulichukulia kama familia.
Unatakiwa uyazingatie. Yaani wewe usinichukulie mimi kama koro. Kuna makubaliano ya mimi na wewe ndio yanayotumika kwenye mziki wetu wa Bongo. Hii mikataba ni Diamond kaanza anza hii sasa ndio ameleta sasa mambo ya mikataba na kuweka sawa. Huyu ni Diamond, tumpe heshima yake. Sisi tuko nafanya kazi kwa kuaminiana kwa sababu wote tunatokea familia za kimaskini. Wewe ukipata na mimi napata. Liki huwezi ukachukua milioni 10 na kati wimbo tumefanya mimi na wewe, mimi usinipe hata 100. Sio tabia za Mtanzania. Ndio twende kwenye ukweli. Mkataba ni nini? Mkataba ni makubaliano ambayo tunaweka sahihi kwa sababu ya kama kuna tatizo watu wanapelekana mahakamani. Sasa mziki kwa mziki tunapelekana sasa mahakamani kuhusu nini? Mimi nimefanya kazi na wewe kama mdogo wangu na tumefanya kazi vizuri na Mungu katubariki, kazi imekuwa kubwa. Sasa umepata fedha kupitia kazi ambayo tumefanya sote. Yule watatu ambaye tulikuwa naye, yeye ishalipwa, alimlipa. Alikuwa na mkataba naye sababu yule sio Mtanzania, ni mgeni. Sasa mimi na wewe ni Watanzania wote. Mimi kwa imani yangu huwezi kunidhulumu.
Kwa hiyo ndio tatizo kubwa zaidi liko hapo.
Liki ndio maisha ya muziki ya Tanzania yalivyo. Hii mikataba nimekwambia, hii mikataba ni hii ya mtu anasaini kuingia sehemu tu. Yaani kwamba mimi nataka kuwa under Wasafi, H Baba anasaini nini?
Mkataba.
Mkataba. Lakini Diamond akitaka kufanya kazi na wewe, anakusainisha mkataba kwa sababu Diamond amevuka. Anajua maana ya mkataba ni nini. Sisi kuna kitu sasa tunasema zile hisia za studio, feeling. Umekutana na mtu sasa ile tunasema amsha amsha, umeona mtu umepata vibe tu sasa tuongea ni vibe tu, vibe limekuja ni tu umeamsha amsha pale, haya bana fresh, goma hilo. Tunafanyaje bana, goma fresh fresh.
Okay.
Kwa fresh kwenye nini na nini? Ndio tunakuja sasa. Mimi na yeye tulipokuwa. Bana goma hilo. Lengo la yeye mimi kufanya ile ngoma, mimi na yeye lengo lake ni kumrudisha H Baba. Afu na H Baba apate mafanikio kupitia huo wimbo.
Na alifanikiwa
Umeelewa? Ifanikiwe kwenye nini sasa?
kukurudisha mjini. Kwa sababu wimbo ulienda kiuhalisia.
Sasa dingi ndio tunarudi pale kwenye pointi. Nimekwambia hivi, lengo ni kumrudisha H Baba na H Baba anufaike apate nini? Hela. Ndipo tuliporudi mimi na yeye tukafanya kazi kubwa ikaenda bana H, kazi sasa hii ndio unaenda. Utulie sasa hapo unapata hela zako na unafanya maisha yako fresh. Kuna mimi katulia. Tumeenda kidogo, umchongo ukaja wa Marekani bana H Baba kakaangu jiandae. Jamaa nataka na wewe uende. Fresh fresh. Nikafanya maandalizi yangu kila kitu fresh fresh. Bana niko tayari, niko tayari. Okay, poa poa. Kila kitu. Tukaenda subiri zile appointment za ubalozini. Bas tumekaa fresh bana H haya fresh, wewe jiandae nani fresh. Baadaye unakatwa jina. Anaenda mtu mwingine. Yaani wewe kiuhalisia sasa wewe ambaye ngoma ndo limetoka la moto, kule mnakokwenda ndo umeenda kuperform ile ngoma. Umekatwa jina. Wewe unajisikiaje? Na kiuhalisia kwamba ninapoenda na mimi nitapata chochote. Si haba, na mimi nitasaidia familia yangu. Na mimi na wewe ile ngoma hujawahi kunipa hata 100. Basi hata angalau hata nikienda kwenye hiyo show na mimi nitapata chochote ili nisiwe huku. Sasa Attitude tokea imetoka mpaka leo, niambie nishakupiga show gani ya Attitude? Kwa sababu yeye kajimilikisha wimbo ni wa kwake.
Sasa lini kwa sababu mimi wakati niko naye show hata zikija haziji kwangu, zinaenda pale. Bana H Baba vipi? Ah, H Baba chana mimi nitakupa huyu. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi ndio nakwambia Liki, sikuwa na nia mbaya kabisa kabisa, na simuongelei yeye vibaya kwa nia mbaya. Naongelea tamaa ambazo zinawakuta vijana wengi sana kuhusu swala la pesa. Swala la pesa liheshimu. Wewe hujazaliwa na hizo pesa. Kila mtu anaitaka hiyo pesa. Usipoweka heshima kwa kijana mwenzio ambaye naye ana haso kutafuta hiyo pesa ili naye apate asaidie familia yake, ni tatizo. Leo mimi umeona ambacho kilichotokea. Sikwenda sawa, nikakosa kila kitu. Akaniahidi tena tutaenda Dubai. Kuna moja mbili tatu tutafanya utaratibu tupate chochote fresh fresh. Akarudi hapo, sikwenda tena Dubai. Akaenda yeye mwenyewe. Basi Hechi, sikiliza, kuna mchongo mmoja Kenya hapa tunaenda tunapiga fresh, tunapata hela yako, unaoneka mambo yako fresh. Nikamwambia fresh. Kenya tena sasa naye kafika. Akaenda mwenyewe. Sasa Liki nasubiri nini? Marekani sijaenda. Dubai sijaenda. Hai, hizo ni show ambazo ni kazi. Sio kwenda unanipeleka kama mzigo. Mimi sio mzigo. Naenda kufanya kazi sababu wimbo tumeimba wote. Na huo wimbo ndo unasababisha wewe simu nyingi upigiwe kwa sababu wimbo ndo umeenda kufanya vizuri, ndo muda wake. Haya, kote umenipiga chini. Haya, Kenya na penye ambapo naenda kila siku unapiga chini. Sasa utanipeleka wapi kwingine? Na wimbo ndo unaenda kuisha. Haya basi, tuachane na wimbo sasa. Unaenda kuisha. Basi nilipe sasa. Sababu ahadi zako zile ambazo sasa tulipanga mimi na wewe hujatekeleza hata kimoja. Ni kosa.
Okay, sawa. H Baba, tulizungumza vingi sana kuhusiana na kesi yako na Harmonize. Tulizungumza vingi sana.
Sasa watu wanatengeneza kama kosa, si kosa.
Okay, sawa.
Hey, wala sio vita.
Haina shida.
Sasa watu wametengeneza kama vita, yani kama vile eti ana tatizo na nini. Bongo nishazoea. Ukiona mtu anasema jamani nimedhulumiwa, huyo azulumiwa wapi huyo? Anatafuta kiki. Hayo ni maisha yangu Liki. Liki hakuna kitu mimi kiliniumiza kama hicho. Alafu nakwambia tu, mimi nakuheshimu sana Liki. Hakuna kitu ambacho mimi waspendi kama mtu kuingilia familia yangu. Yaani wakati mimi nimekaa bado, yanatafakari bado. Bwana mdogo, acha nimkaushie tu, basi nitulie. Ushaelewa? Familia niko nishaiahidi kuna moja mbili tatu. Yaani familia yangu mimi nishaiahidi kila kitu. Yaani kwamba nitapata chochote na mimi nitasaidia familia yangu. Mimi natokea familia ya kimaskini. Mama yangu ananitegemea, wazazi wangu wananitegemea, ndugu zangu wengi wananitegemea, bado watoto wangu wananitegemea. Hasa Liki, kile kidogo unachotakiwa kunipa, nipe. Nilichokifanya mimi Liki, baada ya kuona ile kimya, niliamua kukaa kimya. Nikafunga zangu safari kutoka Dar, nikarudi zangu Mwanza. Nimerudi Mwanza, sikutaka kuongea kitu chochote. Lakini kabla hata sijaongea kitu chochote, ikatokea uzinduzi wake yeye wa albamu yake. Angalia hapo. Kwanza kwenye albamu akaogopa kuweka na ule wimbo wa Attitude kwa sababu ya H Baba. Hakuweka kabisa. Yaani ngoma ndio inafanya vizuri alafu ajeiweka kwenye albamu kwa sababu ya H Baba. Angalia hapo Liki. Tunahama sasa. Akaweka zake nani uzinduzi, akataja majina ya wasanii watakao kuwepo. Kati ya majina zaidi ya 30 hakuna jina la H Baba. Namba 1. Hapo mimi sijaongea chochote, nimekaa kimya. Watu ndio wakaanza kumuuliza, sasa wewe kwa nini hujamweka H Baba? Ah, chana nayo, kata jina. Watu wakaanza kumshambulia kwenye mtandao. Mimi nimekausha tu. Baadaye uzuri Jux alijitoa, akaambia huwezi kunitaja kwenye show yako na hatuna makubaliano mimi na wewe. Sasa kwa nini useme basi hii nafasi ya Jux ambaye kajitoa nimelimweka bila makubaliano, basi kakaangu H Baba atakaa hapa. Kata jina, hakuna neno H Baba. Angalia mtu anavyokuonyesha dharau. Hizo ni dharau kubwa sana kwenye maisha. Ukiishi kwenye maisha kwa sisi ambao tunakutambua, ni mimi nakujua wewe ukoje. Ukifikia tu dharau mimi nakujua. Huyu ananichukulia poa huyu. Sawa? Twende tu, yaani sasa la kujenga. Mimi nikakausha tena Liki. Huwezi amini, nikakausha pia. Nimekaa sasa na tafakari. Sijui nimpigie, nimuulize vipi, mbona kuna hali hii na hii na hii na hii. Naona siku anaposti picha huko na Mwijaku, afu na kesho yake akaposti tena nini wako na Mwijaku nini wanafurahi nini sasa na Mwijaku anatoa maneno yake, alafu kesho kutwa yake Mwijaku akaongea na waandishi wa habari. Anaanza kusema H Baba si lolote si chochote. Alikuwa anategemea kila kitu kule. Harmonize ndiye ampe. Kanipa nini sasa? Alikuwa anataka mpaka kodi. Kanipa nini? Leo ndo namwambia sasa, usiongee kitu kunufaisha watu kuongea uongo. Kanipa nini? Kwa nini mimi nilalamike? Unaenda kudanganya umma kama nani wewe kwanza? Wewe ndo Harmonize? Unajua yule pale, hata kama tukiangalia pale sasa Konde Gang, mimi nimeongea na watu wote. Ni mtu ambaye yani kama vile alikuwa tu asubiri tu chakula ale. Hakuwa na umuhimu. Unaweza kuongea kauli kweli kwa Watanzania walivyokuwa wanaona mimi vita yangu mimi naifanya, mapambano yangu yote. Unaweza kuongea kauli kama hiyo? Na unaongea kauli yani ukijiproud kwamba uko na mtu nyuma. Na huyo mtu ndiye anakutuma wewe sasa. Kwa hiyo mimi unizalilishe wewe kupitia nini? Nizalilishe basi, umenipa pesa. Unanizalilisha vipi? Ndio kesho kutwa yake nikaamka na mimi kujitetea.
Sawa.
Ndio kuja sasa niwaambie jamani Tanzania, ukweli uko hivi. Sizungumzii maisha yangu ama kuyaomba maisha yangu anilipe. Nataka anilipe kuhusiana na wimbo ambao tulifanya wa Attitude. Basi nikosa.
Sawa. Sawa. Ulitokea kwenye, ilikuwa ni tour ya 4 Mwanza. Ni mara ya kwanza ambapo tunamuona H Baba akiwa na Diamond Platnumz. Baada ya pale kuonana pale kwenye press ya waandishi wa habari, mlivyokutana sehemu private na maanisha ulienda kule hotelini ambapo palikuwepo Diamond Platnumz. Mazungumzo yenu yalikuwa ya aina gani kutokana na namna ambavyo miaka zaidi ya 5 mnaishi mkiwa katika hamuelewani sawa? Mlikuwa mnazungumza kitu gani? Mazungumzo yenu ya mwanzo yalikuwa ni yapi?
Yaani kwanza hata kabla mimi na yeye hatujaenda pembeni, mimi mpaka kusogea mpaka kuwa pale na Diamond ni kwamba mimi niliposogea pale moja kwa moja kwanza nilimuomba msamaha. Nilimwambia mdogo wangu, naomba unisamehe, yaliyopita si ndwele tugange yajayo. Mimi ndo nimemuomba msamaha kwa sababu nimejua ukweli. Kwa nini nimejua ukweli? Achana na kuhusu mimi. Ukweli kuhusu yeye na ule bwana mdogo. Nilijua ukweli. Baada ya kujua ukweli nikaona nilikuwa nafanya sio sahihi.
Okay.
Kumbe namuonea. Liki ipo hivi. Wewe umesaini mkataba. Sheria inakwambia ukivunja mkataba sharti ulipe 1 2 3. Wewe umekubali. Sasa H Baba anahusika nini?
Hausiki na chochote.
Kwa hiyo nimekuja kugundua ukweli sasa kwamba tunamuonea Diamond. Diamond iko sawa.